Karibu Mkulima Smart Initiatives, karibuni sana Dodoma. Hii ni Mwalavila Farm na tuko hapa kwa ajili ya kufanya farming za vitu mbalimbali, lakini pia upande mwingine tuna vitu kama ornaments department ambayo inahusika na vitu mbalimbali vikiwa vina kama kimapambo na kwa ajili ya refreshment zaidi. Kuku kama nilivyosema mwanzo, hapa ni Mwalavila Farm. Karibuni hapa. Sasa hivi tuna ufugaji pia wa kanga, tuna kanga aina mbalimbali. Tunao kanga wa madoa, tuna kanga weupe, tuna kanga pia ambao ni weusi, lakini pia tuna kanga ambaye ni wa kijivu. Kwa kimsingi tunazo faida mbalimbali za kanga, na kanga hawa wanaweza kutumia pia kama ni kitu ambacho kinapamba maeneo yako, au tuseme kwa namna nyingine kama ni stress control, kwamba ukiwa na refreshment, ukiwa unaona ndege wako wako around, unapata refreshment ambayo inasababisha pia unaweza ikawa ni stress control. Kimsingi zipo faida nyingi sana za ufugaji wa kanga. Kama mnavyoona hapa sasa hivi kanga mmoja kwa mwaka ambaye anaweza akataga mayai mpaka 120. Sasa kwa kanga mmoja akiwa na mayai mpaka 120, of course ukiweza kuweka mayai yenyewe au ukaweza kutotoresha kupata vitoto, inakuwa ni chanzo kizuri cha kiuchumi. Kwa kanga mmoja kuwa na mayai 120 kunasaidia pia kwamba unaweza kauza mayai yenyewe au ukawalea vifaranga ukauza kama vifaranga, au ukakuza kama hivi ukapata kanga wanyama wakaenda sokoni ukapata uchumi ukawa ni mzuri. Kwa karibu sana kwenye ufugaji, kimsingi ni kwamba ufugaji unawezekana, na kwa namna unavyoona sasa hivi hawa wanyama hawahitaji vitu vingi sana, ni vitu tu vya kuweza kuvizingatia vitu vyao vya msingi, chakula gani anakula. Vyakula vyao ni vya kawaida tu kama unavyoona kuku wa kawaida, wale wa kawaida wanaofugwa ambao wanaweza kala pia kanga. Na pia kwa faida yao nyingine ni kwamba kanga pia ni ndege ambaye anastahimili sana magonjwa, hatetereki sana magonjwa ambayo yanakuwa ni magonjwa ya mpito au yanayovuma. Kwa na hiyo stability ya kuweza kustahimili magonjwa. Kwa mtu akihitaji kupata kanga, najua kuna elimu tunatoa mbalimbali. Mtu akihitaji kupata kanga, kanga wapo, awasiliane. Tuna Mwalavila Farm, tunaweza kupata kanga wa aina mbalimbali kama nilivyosema, itakuwa ni chaguo lake mwenyewe. Aseme nataka aina zote nne, aina zote tatu, au nataka aina ya madoadoa peke yake au nyeupe peke yake, kutokana na jinsi anavyopendezewa mwenyewe.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.